Jamani, habarini za asubuhi. Habari za asubuhi wana group la Men's Corner. Bana, kuna jumbe zinazunguka kwenye mitandao. Kuna watu wametengeneza message ya TCRA inaandika kwamba TCRA imeifunga akaunti yako. Alafu akishakutumia hiyo message anakupigia simu hapo hapo. Yaani anataka akuelezee kwamba TCRA imefunga simu yako, sio imefunga akaunti yako ya M-Pesa whatever. Then baada ya hapo ukifungua tu ile message kusoma, tayari unakuwa wewe umemfungulia ile simu yako wewe. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa ku access hiyo simu yako, na ataongea sasa na watu wa Voda kama wewe ndio unaongea nao kwamba kuna tatizo kwenye simu yangu na nini na nini. Kwa hiyo anaomba abadilishiwe akaunti yake, labda kama password yako ulioweka sasa itabadilishwa kulingana na matakwa yake yeye. Kwa hiyo baada ya hapo atakuwa na uwezo wa kutoa hela zako zilizoko kwenye simu, ataweza kufanya sim banking. Kwa hiyo ana uwezo wa kukupiga hela zako zote sehemu zilizopo. Kwa hiyo cha kwanza ukiona message imeingia tu imeandika TCRA, idelete hapo hapo. Usiifungue. Usiifungue kabisa. Ukiifungua tu ina maana umeshamfungulia yeye. Na akishakutumia hiyo message atakupigia simu. Sasa akikupigia tu simu akikueleza sio mambo ya simu, sio imefanyaje, mpe shiti kwanza. Kata simu yake, mpe na shiti kwanza, afu kata simu yake, alafu hiyo message yake ifute, usiifungue. Ngoja nitawatumia hiyo message yake, message muione. Yaani mimi juzi nilitumiwa hiyo message. Cha kwanza nilichofanya nikahamisha kwanza hela zangu. Baada nikahamisha kwanza hela zilizokuwa kwenye simu kwanza. Faster. Alafu nikaifuta hiyo message yao, sikuisoma. Leo imetumwa tena. Kwa hiyo message ukifungua unakuwa umemfungulia simu yako. Ngoja nitawatumia message muione, mwape na watu wengine kwa faida yao, lakini usifungue hiyo message kabisa. Haya, mbarikiwe na Bwana.